Kumjenga confidence mtoto ni kumfanya awe atakuwa. Unajua watu wanasema kusoma kunatakikana kila wakati unaposomeshwa uulize aidha maswali matatu ama ujibu maswali matatu. Wewe utaelewa zaidi yale yanayosomeshwa.
Unaosomeshwa.
Lakini kama huyu mtoto hana ujasiri wa kuuliza ama kujibu maswali, ataelewa vipi yale yanayosomeshwa? Itakuwa shida sana kuelewa yale yanayosomesha. Ya pili, kumjenga mtu confidence ni kumpa lengo. Tumeelewana? Ukijua kwamba mimi naamka kila asubuhi kupalilia shamba langu kwa sababu nitavuna mahindi yatakayonitosha kula na watoto wangu mwaka mzima, utakuwa huchoki kuamka kila asubuhi.
Kweli.
Ndio?
Kweli.
Mtoto akiwa na confidence, akiwa na lengo kwamba mimi najua kwa nini ninaamka saa 9 kusoma vitabu vangu, kufanya kazi yangu ya shule, huwa hachoki kuamka kusoma. Lakini ikiwa hana ile confidence, yani hakupewa ile lengo, hakupewa ile objective, basi akifanya leo, kesho atalala, kesho kutwa ataacha, wiki ijayo ataanza tena, atakuwa hana ule mtiririko wa ile tabia ya kufanya kile ambacho anastahili kukifanya.
Kitu.
Na wallahi, dawa ya kuondoa ujinga ni kusoma kimtiririko kila siku mpaka uwe unaweza lile ambalo ulikuwa huliwezi kulielewa hapo nyuma. Ukiwa ni mtu ambaye una mtiririko katika usomi wako, ni rahisi kuwa expert katika jambo lolote unalolifanya.
Lifanya.
Lakini ikiwa ni mtu ambaye leo unafanya, kesho unaacha, kesho kutwa unafanya, hauwezi. Sasa hii inatokana na ile confidence ulionayo juu ya lile unalolifanya, ule ujasiri ulionao juu ya lile unalolifanya.
Lita.
Mtoto akijua kwamba mimi na rauka kwenda skuli, mimi naenda skuli mpaka Saturday, naenda na tuition, nasoma na vitabu, naenda na library, lakini miaka 10 ijayo mimi nitakuwa mtu fulani. Ile confidence kwamba nitakuwa, kuwa na uhakika kwamba nitakuwa, akipenda Mungu of course, kwamba nitakuwa, basi kuchoka kwake
inakuwa si haiko katika kitabu chake ama
Haiko katika kitabu chake, ama katika maneno yake, ama katika mazungumzo yake. Wanasema usipumzike kwa sababu umechoka, pumzika kwa sababu umepata unachokitaka. Usipumzike mtoto, mfanye mtoto asipumzike kwa sababu amechoka. Mpumzishe mtoto akishakupata anachokitaka.
Kitaka.
Sasa kukifanyia kitu unachokitaka mpaka ukipate chataka confidence.